E bana, kama nilivyowaambia ndugu watazamaji wetu, e bana, watu kadha wa kadha wanaingia kwenye lancement au launch ya album, watu wakali sana.
Watu wabaya, watu wakali sana.
E bana, ninaye Black G hapa, ninaye Gentrino kama kawaida, huku akiwa Mr. Champagne akiwa anatusumbua kama kawaida yake. Black, kwanza karibu sana. Karibuni sana bana.
Asante, tunashukuru.
Kwa vizuri.
Tuko poa.
Mbona mmechelewa? Tumewatoa mmewasubiri sana hapa.
Hamna, tunaongea na champagne kila kitu.
Ah, yaani kwa mlikuwa mnamsubiria aingie na nyinyi hiyo nia ninyi mje.
Hamna, ilikuwa sio mvua tena na yenyewe ilikuwa nasumbua pia.
Kweli kweli bana.
Yeah.
Gentry.
Yo, niambie mwana.
Upo vizuri?
Salama mzee wangu.
Poa kabisa na kuona ndugu yangu.
Salama mzee, umeona lakini mzee lakini unaniona au dharau mzee?
Mbona kama tunaachana? Na kuona.
Unaniona mzee?
Eh bana.
Usiona Black G na mimi leo ametakata mzee, uone mzee.
Sikia. Eh bana Black, hebu niambie kwanza. Hivi kwenye upande wa fashion wewe uoga wewe mwenyewe peke yako au kuna mtu ambaye anasimamia?
Najidesign mwenyewe.
Peke yako hii?
Nikivaa kila kitu nachotaka mimi kujisikia ndo navaa.
Okay, na hii hapa ni hapa hapa hii haujaagiza nje.
Shika gusa basi usikie.
Mimi niko naona
Hamna, unaweza ukagusa, hamna shida.
Mzee, sikiliza quality mzee. Hawezi kutembea na mimi huko vizuri mzee.
Gusa.
Sikiliza quality mzee.
hii na ulijiandaa kiasi gani? Yaani kitu gani ambacho leo hii hapa utakiona hapa?
Hamna, muhimu zaidi ni kuitika wito, ndugu yetu ametuinvite, then lazima tuje kumsupport basi, ndio hivyo.
Okay. Eh bana Gentry, hebu niambie huyu mzigo umetoka wapi huyu?
Mzee, mambo ni marefu mzee. Si unajua mzee, mimi nishakwambiaga shughuli kubwa kubwa yani. Usiwagi unauliza mavazi.
Okay.
Uliza nimejiandaa na nini, lakini masuala ya mavazi nishamaliza. Hao ni madini mzee.
Niko naona.
Mzee, hao ni madini mzee.
Sasa hii hapa ni tulichukua hapa hapa hii.
Ah, we kuwa na adabu.
Hii sio hapa.
Niombe msamaha kwanza. Niombe msamaha mzee.
Sasa naomba
Nichukue hapa hapa kuna kampuni ya kunivika mimi hapa. Sikuelewi na hapana, wewe usikunivika.
kwa hiyo hapa hakuna kampuni ambayo inaweza
Mzee, hapa vitu vya Uganda mimi
ni hesabu hapa mimi ni hesabu kimoja kimoja au tunaanza moja kwa moja total.
hesabia vyote mzee. Nenda kimoja kimoja.
Kiatu, tuanze na kiatu.
Ukienda na kimoja kimoja ndio watu wataona mzee.
Tuanze na kiatu.
Hii ni euro 8,000 kabisa mzee wangu.
Euro 8,000 kiatu.
8,000 yenyewe hiyo.
8,000?
Sasa yani
Okay. Oh, tuje kwenye upande wa suruali hapa.
mzee uko vibaya. Mzee.
Hii hapa ni made in wapi?
Mzee, hii made in Marekani imetoka Marekani sehemu inaitwa Utah mzee.
Kwa hiyo imetoka Marekani. Kiasi gani? Sehemu inaitwa
Utah mzee.
ngapi imeenda hii? Ngapi imeenda?
Hii suruali yenyewe peke euro 2,000 inakuwa 10,000 hiyo.
Inakuwa 10,000 hapa. Hapa nije upande wa juu hapa.
Inakuwa 10,000. Mzee.
Tuende koti hapa.
Suti malizia mzee, uliza vya ndani, suti itakuwa ya mwisho mzee. Juu suti inakumaliza mzee wangu.
Lakini hapa hii ni ya hapa ndugu yangu. Hii ni
Mzee, sasa wewe vile vya unaonaga hapa ni vitu vya Mauganda, Matanzania. Sasa mimi naweza nikapenda kitu. Unaona, nikakipenda na kiona kweli wengine wako kinafurahisha, lakini siwezi kuvacha hapa. Ndio tofauti inakuwa mimi na wengine.
okay. Sasa mimi nataka unipige total ya suit pamoja na hii nguo ya ndani.
Yaani hivi vilikuja pamoja. Hivi vilikuja pamoja, hivi vilitoka Paris kama kawaida. Nimerudi duka langu Champs-Elysees. Unaona walikuwa washanipigia masimu wananiambia mzee umetutupa na nini. Juu katika wateja wao wakubwa na mimi nimo.
Okay.
Umeiona hiyo. Hivi vitu viwili vilitoka pale yani. Venye peke ilikula euro 8,000 venye peke hivi.
Tunakuwa euro karibu 18,000 hiyo.
Vyote vilisimamia kawaida euro 20,000.
Okay. Kwa hiyo hapa na miwani pamoja na kofia.
Mzee, madini yako pembeni euro 20,000.
Ndio nakuja kumalizia.
Madini yako pembeni. Madini yako pembeni mzee wangu.
Kwa hiyo hii miwani na kofia hii.
Miwani na kofia vyote hivi vilitoka France, lakini venye havikutoka nani? Champs-Elysees. Itoka Galerie Lafayette na penyewe. Yeah.
Alafu kwenye upande wa cheni hapa.
Upande wa cheni mzee usiongelei mzee. Upande wa cheni achana nazo mzee. Upande wa cheni achana nazo. Sitaki kufa mzee wangu.
Umeshaniambia vyote. Kwa hiyo cheni ndio.
Nimesema hivi mambo ya cheni siongelei. Sitaki wajua niingilie waniue. Sitaki. Mambo ya cheni siongelee.
Eh bwana Black, nataka niwaachie lakini tumalize kwanza na hii hapa. Hivi unategemea kweli album na Mr. Champagne atakuja kutukubalisha kwenye hii album ambayo ameandaa?
Of course kila siku anakubalisha, kwa nini asikubalishe?
Lakini albamu haziuzi hizi siku, si kwa nini?
Ana sababu, anajua kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa hiyo.
Okay. Na kwenye album utakuwepo za ndani ya tubie tena kasiri kidogo.
Hatuwezi kujua, huenda kuna nyimbo tumeshafanya ameiweka kwenye albamu, siwezi mimi sio sutwa.
Tubie kasiri kidogo.
Au sio?
Eh bwana Gentry, kwenye album
Ya kwenye album no, tumekuja kumsupport lakini kuna song iko pembeni kinyume na albums, na tulikuwa tuna discuss juu ya kuweka kwenye album yake, lakini kuna vitu hatukukubaliana, lakini tumekuja kumsupport mwanetu Albamu itakuwa sawa, ni mtu wa vurugu, anajulikana, yuko trendi, mambo yake si mchezo, nadhani mambo yatakuwa
Swali la mwisho bana, mnada hapa kutakuwepo hapa. Tunanunua album kwa ngapi? Utatoa ngapi kwenye album yake?
Nikiwa nitanyosha mkono basi utasikia.
Mzee si mwana diplomasia, mzee anaongeaga, tajiri huyu, watu hawaelewi.
Ngapi utatoa album?
Kutoa nini album? Mimi nitatoa hela yoyote.
Kununua album.
Yaani hela za wengine watatoa, mimi nitatoa juu yao.
Bana, shukrani sana kwa muda wenu.
Acha asante.
Bana, tuko pamoja sana.
Tunashukuru sana mzee, unaonekana una kristo mzee, uko kibaya mzee wangu.
Okay.
Nitafute nyuma interview.
Nitaokota, najua nitaokota hapa. Bana, hapo alikuwa ni Gentle na Black G, ambao tunamalizana nao hapa na bado tunaingia kwenye shughuli kama kawaida, mambo yanazidi kupamba moto huko. Ni launch album ya Mr. Champagne Determination kama nilivyowaambia, mimi ni mtangazaji, sina la ziada. Mwanzo wa kipindi, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata.